Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wa ufundi, mpira ambao ulikuwa umejaa ufundi mwingi sana katika timu hizi mbili, ukizingatia kwamba Cedric Kaze anayefundisha Namungo alikuwa ni mwajiri wa zamani wa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa ni wa kiufundi zaidi katika game ya leo. All in all, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wametoka na alama tatu.
Tulisikia kauli ya mwalimu Cedric Kaze kabla ya mchezo huu kuanza, alisema kwamba madhaifu ambayo Young Africa anayafahamu ataenda kuyatumia. Kwa mtazamo wako, umehisi Cedric Kaze ametendea haki kauli yake?
Of course kuna vitu ambavyo Cedric Kaze amekwenda kuvionyesha kwamba yeye aliona udhaifu wa Yanga na alikwenda kuwa maintain kipindi cha kwanza, hafu yote ya kwanza ikaisha. Wakaingia kipindi cha pili na tukaona sababu aliyoifanya, amemtoa kiungo akamuingiza beki. Kwa hiyo ina maana kwenye akili yake moja kwa moja alikuwa anaitaka sare. Kwa hiyo kwanza nakwenda kumsifu Gamondi kwa sababu aliyofanya moja na kuweza kuipa Yanga matokeo. Jinsi gani ambayo tunaweza kusema kwamba yule ni kocha mkubwa ambaye ana mbinu za kuweza kumzidi Cedric Kaze, kwa sababu amekwenda kufanya yani sabu moja na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako leo niuliza Cedric Kaze kwa siku ya leo, nampa credit nyingi sana. Lakini all in all, kama nilivyoongea, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wamepata ushindi.
Mtani bado ana taswira ya kusambaza mabao mengi zaidi kwa kila mchezo ambao anakutana nao, haswa katika hatua ya ligi. Mpaka sasa ana mabao mengi kuliko michezo ambayo ameicheza. Leo tumeona mshuhuda mchezo goli moja, na hili ndo mchezo wa kwanza katika idadi ndogo ya magoli. Pengine unaiona safari hii ya mabao matano kwa Young Africa ikiendelea ama ndio mwisho wao kwa JKT na KMC?
Ni kama swali lako la kwanza ulivyoniambia kwamba Namungo wameweza kuenda kuwadhibiti Yanga katika sehemu ambazo Cedric Kaze aliongea kwamba kuna udhaifu Yanga wanao, na ni kweli amekwenda kuwashika sehemu zile husika na kuhakikisha Yanga wamepata ushindi mwembamba ambao kwenye ushindi goli moja lina thamani kubwa sana. Mwisho wa siku timu ambazo zinacheza na Yanga ni pressure tu, vilabu vikubwa, lakini wanaweza kucheza navyo kuanzia hafu ya kwanza na ya pili na kuweza kupata kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Ni pressure tu kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa, lakini kwenye pitch huwa kuna vitu ambavyo matokeo yanayopatikana pale ni magumu. Lakini mimi naamini kabisa mwisho wa siku tutakuja kuona hapa Yanga anaweza kaja akapoteza, hali kadhalika Simba akapoteza. Ni kujiamini tu kwa wachezaji. Hivyo mimi naamini mpira huo una matokeo ya kikatili.
Namba moja kileleni tayari amesharejea Young Africa. Kesho mna mchezo dhidi ya Coastal Union, unamwambiaje?
Nafikiri unafahamu Coast na Simba wanavyocheza kwamba kesho kuna idadi kubwa sana ya magoli pale Uhuru. Nafikiri kwa sababu mpaka dakika hii tumejaribu kupewa taarifa kwamba watatumia uwanja ule ule kwa sababu bodi ya ligi wamekataa kuhamisha kutoka kule kuja huku. Kwa hiyo naamini tutakwenda pale Uhuru saa 10 kwenda kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi mnono ili turudi juu pale kileleni, pana baridi pale juu.
Bwana, kwa wapinzani wenu kutoka kushinda goli 5 mpaka goli 1, ina maana ndo nguvu ya soda ishaanza kuonekana kwa Yanga.
Hapana, ndo unajua unapocheza na mpinzani siku hadi siku watu wanazidi kukuelewa kwamba wewe unatumia mbinu gani na kuweza kufanyaje, kuweza kucheza na wewe na kuweza kumaintain kikosi chao na jinsi gani waweze kukukabili. Kwa sababu ukiangalia Yanga leo watu halisi ambao wanatokea nje benchi ni Aziz Ki, Pacome, au watu leo wameanza moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuja mimi mwenyewe ilikuja kuniaminisha kwamba mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana. Nikiangalia mtu ambaye alikuwa nje ambaye najua anaweza kuleta matokeo ni Mudathiri ya haya. Kwa hiyo kidogo kichwa kikao kinaniuma. Mudathiri atakuja kuwekwa sehemu gani ambayo anaweza kuleta kubadilisha matokeo? Lakini mwisho wa siku ametoka Pacome, ameingia Mudathiri, Mudathiri amekuja kuwapa Yanga matokeo.
Matokeo ya 2-2 na matokeo ya 2-0 ambayo Young Africa amerudi nayo hapa kutoka kule Kigali Rwanda, na wao ambao wamerudi nayo kutoka kule Ndola Zambia. Mchezo wa marudiano unakuja kuendana hapa tarehe 30, Yanga anamkaribisha Al Merrikh, tarehe 1 unamkaribisha Power Dynamo. Unauonaje kwanza mchezo wa mtani?
Mimi nasema kwamba nikiongea uhalisia wa mpira, Yanga amesha qualify makundi ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu zaidi ya miaka 20 sasa hivi kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa sababu mimi naongea mpira, Yanga ana asilimia 80 ya kuqualify makundi. Nikiongelea habari ya timu yangu mimi kule tumefanya vizuri, ila kwa sababu yale matokeo 2-2 yanafanya kama vile kufubazwa na ushindi aliopata Yanga wa goli 2-0. Lakini Simba light kama angekuwa peke yake kwenye klabu bingwa anacheza, kila mtu angekuwa amempa credit nyingi kwa mchezo ambao ameucheza kutoka goli 2-2 ugenini. Ina maana ni swala zuri sana kwa haya mashindano makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kuwa pamoja na viongozi na wachezaji, hasa naizungumzia klabu yangu ya Simba Sports Club, tuendelee kuwapongeza kwa kile kitu ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku tufanye yale malengo ambayo klabu yamepanga kuyapata.
Matamanio ya kumtoa Power Dynamo yapo?
Bila shaka tutacheza, japokuwa timu yangu ina concede sana magoli, lakini ninaamini kabisa kwamba yale matatizo ya kuconcede magoli tunatamani Yasijitokeze, kwa sababu tulijaribu kuwalisha wachezaji wale sumu kwamba ni ukuta wa Eriko, lakini sasa ukuta ule kama vile unapukutika. Tusizidi sana kuwapa sifa wachezaji, ili mradi tu waweze kucheza vile ambavyo wanafundishwa na kocha.
Shukrani.
Hamna shida sisi.
Hata kama wameshinda lakini hawana lolote.
Hivi kumbe hata ukishinda unayo umeloa.
Hayo magoli yao matano hatujayaona, watu wamefiwa na bado wamekaza. Goli lenyewe moja na hilo limetoka kwa jasho, hawana lolote.
Bana blaza, ukitaka kuona goli moja kali tamu, niulize mimi nilooa. Mke wangu.
Si tuna ligi zinaendelea na si tumeona hapa Namungo kamshindwa kumfunga hizo goli tano. Tutaona kama hizo goli tano zitaendelea kufungwa.
Jamani.
Vipi lakini goli linapigwa si ulipata kimuhemuhe jamani?
Hakuna kimuemue cha nini?
Ulikuwa na raha baada ya kupigwa goli moja?
Sina kwa kusema eti kwamba eti nikae nimfikirie nini. Yeye ana pointi ngapi?
Alikuwa anakupoza tu na maneno huyu.
Yeye ana pointi 9, mimi na pointi 6. Kesho mimi nacheza na lazima nishinde.
Jamaa wana magoli kama mawe hao.
Wewe unasema magoli kama mawe. Hivi nani anaongozaga kwa magoli hapa Tanzania ligi ikiisha?
Sasa tunazungumza sasa hivi ligi ndio tunazungumzia hii.
Ndio nakufafanulia sasa kwamba yani Simba ndo waga anaongoza magoli na achukui ubingwa.
Sasa yeye anaongoza magoli, sasa tunamzidi point 8.
Kwa hiyo sasa wao hata kama ni kwanza ni malimbukeni wa magoli.
Sasa wapi na
Sisi kwetu Simba tushazoea kumfunga mtu
Mshapitaga huko.
wewe msimu kwani msimu unaoisha sasa hivi nani anaongoza kwa magoli?
goli 6, 7, 8. Kwetu sisi kawaida. Kwao yani kila kitu kwao ni limbukeni. Kwa hiyo sisi tushaona hawa malimbukeni. Umeona? Na leo Namungo wamewashindwa, japokuwa wamefiwa, wamewashindwa kuwafunga hizo goli 5.
Vipi? Vipi ulikuwa kwenye hali gani Namungo anashikilia bomba lile, bomba linaning'inia tu lile, aliachiwi eh?
Kawaida, ni kawaida.
Show alikukosha roho.
Mimi leo amenikosha kwa sababu Namungo ni timu yangu ya nyumbani kwetu. Umeona eh?
Aha, ehe.
Mimi ni mtu wa huko huko kwa Majaliwa.
Ndio, tupe mama, tupe.
Kwa hiyo nilikuwa upande wake na mimi ni Simba. Mimi nawaombea dua mbaya tu Yanga. Siwezi kuwaombea dua zuri.
Sawa. Bwana nyinyi tuzungumze mpira bwana. Unajua sisi ni wanaume tunazungumza mpira.
Ndio, yes, football.
Bwana leo Namungo ameshikilia bomba football lakini
Hebu angalia ball position ngapi mpaka dakika ya mwisho.
Unakumbuka mechi kombe la dunia lililopita, Japani anampiga Ujerumani.
Si unataka tuzungumze mpira?
Possession ilisoma kwa 82 kwa 18. Unaona hiyo, lakini Japani ndo kashinda.
Sasa sisi ndio tumeshinda. Sisi tunaongoza kwa kila kitu na ndio tumeshinda. Hatujafungwa, hatujasuluhu.
Kwa hiyo zile dakika Namungo anashikilia bomba zilikuwa sikupi hofu, pressure.
Tuko sahihi sisi. Bwana, mimi namwamini kocha wangu. Huwa akifanyaga sabu, hiyo sabu ndio inaleta madhara.
Master.
Na kweli sabu imefanyika na madhara yameonekana. Sasa Mudasiri tena mtoto wa Kizanzibari, si umeona alivyoleta pale Malasha karafuu.
Afu ngoma imetoka kwa Msonda sababu tena kwa huyu nani Jesus Moloko.
Imetoka kwa Morocco ikafika kule kwa mwisho ikafika kwa yao yao. Yao yao ule mtoto si unaona kama vile anafataki vile anakimbia kama vile anakimbia kama farasi wa Ottoman vile mbio yani.
Anakatika
Watu jamaa anatoa shengadi anatoa anaomba simu.
imo mama ulipokea wakati naingia hiyo imo ulipokea?
Nilimwagia maji.
Ai ai.
Nilimwagia maji. Nilimwagia maji.
Ulipokea hiyo?
Mama sikukumwagia maji baba.
Namba ilisoma?
We maji ni wagwe na nani? Namba imesoma vipi?
Azima sioni.
Ai.
Wangu sioni. Wangu naona kizunguzungu.
Hawana la kuongea. Yaani mimi naweza kukuambia hivi, Namungo amecheza vizuri. Kilichowachelewesha yule ni striker wao, si namba 3 yule, si anamuita nani yule?
Busita.
Busuta sasa si Yanga. Pale kapata na yule alikuwa Yanga bwana, nani asiojua?
Yanga vipi? Hata Dida basi Yanga.
Hata Dida mwenyewe unaweza kusema alikuwa Yanga, lakini yule ndo amewachelewesha Namungo.
Sasa ili uwe mchezaji lazima upite Yanga.
Namungo alikuwa anafunga hawa leo. Nafasi kibao alikuwa anazipata pale, lakini hamna lolote alichokuwa anakifanya pale mbele.
Kichuya si yupo mbona hajatufunga?
Ndio bahati yao.
Blaza, Kichuya si alikuwepo.
Vipi sasa nyinyi kesho mko na Coastal Union pale Uhuru?
Kesho kawaida, kwani unasahau? Saido aliwafanya nini? Hao walikuwa wanacheza wapi? Walikuwa si Mbeya, si wapi huko na maele yao. Walimtoa Kongo huko wakamleta kwa ajili ya kutaka kuwa mfungaji bora. Wakashindwa.
Sasa Saido anapigwa cross, beki anainama.
Saido akawatandika goli 2 pale.
Ili mradi Saido apate magoli mengi.
Aliinama vipi?
Saido anapiga nani ile faulo, mabeki wale wanainama hivi.
Asa unaonaje ile mashine iliyopigwa?
Wanainama goli, wanainama goli.
Hai.
Sasa ndo nini? Ili mradi tu awe mfungaji bora.
Ally Kamwe ndani ametangaza mechi inayokuja ya Al Merrikh, tutafute mchezaji hapa. Tumpe siku yake. Sio ule utaratibu tumetoka kwa Max tumepiga hivi shati.
Unajua Ally Kamwe ni kama vile mtu fulani vile mtu, yani kama vile kuwa kama vile mtu wa movie, kutengeneza movie yani. Yani ni mbunifu fulani.
Anapiga hili linaisha.
Yani anapiga ile halijaisha, hatujapaka bleach bado anatuleta huku.
Hili.
Siko Aziz Ki kufunga, yani tunawaza Aziz Ki kunje bukta bado kaacha. Dakika 12 tunapiga makofi. Hii siku hii bana, huyu Ally Kamwe ni mbunifu.
Nini? Atawaua wana Yanga ujue.
Atawaua Simba sasa.
Hai.
Kwa sababu ya ubunifu wake. Unajua Yanga tamu inaweza ikawapa watu kisukari.
Hai.
Unajua Yanga tamu sana.
Yaani mimi nimeshasema mke wangu mimi sioi. Huyu mke wa kwanza Yanga kama mke wa pili. Sitaki tena kwa sababu laana nazozipata kwa mke wangu na Yanga, sasa niongeze na mke mwingine aje kumnyanyasa mke wangu, mimi aanze kumtupia mailizi. Kaka, mimi niko na Yanga yangu. Na mimi nafurahi wawe Simba hivi hivi, niwe namcheka cheka kidogo kidogo.
Vipi akiwa anapata matokeo sasa?
Ya matokeo ya wapi? Ya wapi?
Uwanjani.
Eti utapata matokeo mbele ya Coast.
Muulize nilimfanyaje kule ndani kwa kwani?
Wapi? Nimemtia goli mbili, refa kasema kakataa.
Ehe. Sasa ilikuwaje sasa kama ni walinipiga goli mbili?
Kapiga mituta bu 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 bu.
Bubu.
Mimi sijawahi kufungwa dakika 90 na Simba kwa mwaka huu wote.
Aya, acha hiyo Mpakwani hapo nani mkandaji Kibu
Ndio. Kibu mkandaji.
Ni wapi?
Na ile
ilikuwaje?
Sasa baada ya kukupiga mara ngapi mfululizo tunaenda ukapata?
mimi ndani kwangu na picha.
Ai. Hamna issue.
Na wachezaji wako walioleta meausho si tumewatoa.
Sasa mwanangu, tuje na siku ya nani ya tutie bridge au sasa hiyo amesema mashabiki watoe mawazo.
Tumwache Ally Kamwe surprise.
Sasa na sisi ndo tunaanza kukusanya mawazo hapa.
Tutakuja basi siku ya Diala wote tutakwenda kama mbele vitu. Diala tunajua gari inafanyaga hivi. Basi tutakuja siku ya Diala. Maana sisi surprise, yaani unawaza huku sasa tunakupiga huku. Tunapiga sehemu yenye mshono. Mimi tu niseme kitu kimoja.
Ndio.
Nikushukuru. Au unataka kuniambia wewe unishukuru?
Mimi huyo?
Mimi nakushukuru eh.
Mimi huyo. Mimi. Baby mama huku unanishukuru na wewe.
Wote nawapenda. Wote.
Bwana, nimepewa maua.
Na wote nawapenda.
Mwaga maua. Mimi bwana nimepokea maua, nimeyapokea, nimemwagiwa. Bwana mimi nashukuru sana.
Mimi sasa nakupa swali nani kitu cha mwisho.
Asante.
Sisi katika uwanja mzima ndo mashabiki tulioana tunakuja kuangalia mpira. Inaenda kuondoka na hilo.
Hapo umepiga gizani.
Sisi uwanja mzima ndo mashabiki tulioana tunakuja kuangalia mpira.
Hapo unapiga jiwe gizani.
Tutafuteni maua yetu.
Bwana mimi nakupa maua yenu na wapeni maua yenu.
Sawa, asante.
Shukrani sana.
Haya.
Asante.